Fahamu mambo mane kuhusu nyoka, kiumbe wa Mungu mwenye baraka nyingi zaidi ya balaa. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Sylvester Kisia. Nyoka akiibuka sehemu yoyote lazima achafue hali ya hewa. Kama mlikuwa darasani, kipindi lazima kisimame na wote hadi mwalimu anatafuta dirisha ya kumkwepa nyoka. Akiibuka wodini hadi wagonjwa wanakula mbio zaidi ya wazima. Kuna siku nyoka aliibukia baa, walevi wote mpaka waliokuwa wamesinzia kwenye viti walikimbia ndani, sekunde baa ilibaki bila mtu. Nyoka mwacheni tu aisee. Eva mwenyewe hana hamu na nyoka alivyosababishia balaa ya kutimuliwa pale Edeni. Ndio maana wengi tunamuona nyoka kama balaa, kumbe kila kitu kina uzuri na ubaya, kama wewe ulivyo mwema na mwongo. Sasa kwa hisani ya Shafii the Don, hebu tuone mambo mane kuhusu uzuri wa nyoka. Tuchote baraka, kwa sababu kilichoumbwa na Mungu kina uzuri wake pia, kama wewe tunavyokuvumilia tu. Jambo la kwanza, nyoka aliumbwa kwa lengo la kutukumbusha kwamba ni hatari sana kwa mtu aliyeoa na kuolewa kukaa mbali na ndoa yake, kwa sababu fimbo ya mbali haiui nyoka. Nyoka alimrubuni Eva mke wa Adamu kwa sababu Eva alikuwa mbali na mume wake. Kumbe usikae mbali na mpenzi wako kama hutaki kula mabua, lakini ukitaka kuyala kaa mbali na mkeo. Nasema hivi, ukitaka kula mahindi kaa karibu na mume wako. Ukiajiriwa kazi Nairobi japo unaishi Kisumu, andamana tu na mkeo, manake muda haudanganyi. Wahuni wanasema one day yes. Mnaweza kusema mnaaminiana, wangu hawezi kunisaliti, ana hofu ya Mungu. Sikatai, najua kabisa wako ana hofu ya Mungu, lakini kumbuka, sio kila pepo linatoka kwa maombi, mengine hadi yachapwe vibao. Kuna mambo yamekaa mwilini zaidi ya hami kwa maombi ng'o. Wewe cheka na nyani uone vile utakavyovuna maua. Endelea kuishi Mombasa, mkewe Kakamega na watoto Kapsabet, hapo utajazwe ujazwe. Kumbuka nyoka naye siku hizi ana WhatsApp. Juzi nilimuona Facebook na Insta akitafuta wasiojua siri ya nyoka awadonoe. Pia hadithi ya nyoka na Eva pale Edeni ni kwamba wanawake ni kama watoto. Linapokuja swala la ubembelezo, wanapenda kubembelezwa bila kujali anayewabembeleza ni shetani au malaika. Kwao cha muhimu ni kupetiwa petiwa tu. Unaweza kumpata mwanamke yoyote kwa kumpakia tu kama nyoka alivyompata Eva. Usimpe gepu mkeo kwa kuzoeana na wanaume za watu, wala usimpe gepu mmeo kwa kuzoeana na wanawake za watu. Mazoea kama hayo ni sawa na kutembea safari ndefu kwa mkongojo wa mua, lazima itafika sehemu utaitafuna tu. Haya mambo hayafundishi shuleni wala jandoni. Jambo la pili, nyoka ni alama ya tiba na uponyaji. Ndiyo maana taasisi nyingi ya tiba hutumia nembo ya nyoka. Hata shirika ya afya duniani WHO hutumia nembo ya nyoka. Waganga wa jadi wanafuga nyoka wa kutosha. Hebu tazama shule ya upili ya Kapsabet ilivyojengwa kisha unieleze. Noti ya shilingi 500 ya Tanzania ina picha ya nyoka ikimaanisha uchumi imara. Nyoka ni kiumbe pekee mwenye uwezo wa kujivua gamba. Tafsiri yake ni kwamba kujivua gamba ni kuleta uhai upya, yaani mgonjwa kupona. Lile gamba la nyoka, Shafii the Don anasema, ukikutana nayo barabarani linatoa nuksi. Hata vidonge hospitalini vimeundwa kwa mfano wa mayai ya nyoka, kuvipa tu uponyaji. Kumbuka madaktari wanatibu, uponyaji anatoa Mungu. Musa alitengeneza nyoka wa shaba akamweka juu ya mti, na kila aliyegongwa na nyoka alipona kwa kumwangalia nyoka yule. Uamuzi wa Mungu kuweka uponyaji kwa nyoka wa shaba hadi wana wa Israeli kupona ndiyo umefanya taasisi nyingi za tiba duniani kutumia alama hiyo ya nyoka. Mara nyingi yu getini, ili mgonjwa anapoingia getini amwangalie nyoka apokee uponyaji. Wazee wa zamani wanakuambia nyoka anajua dawa zote za mitishamba. Nyoka akipata jeraha hujitibu au kutibiwa na wenzake hadi apone. Ndio maana wazee wa zamani walifuatilia nyoka na kuangalia wanachuma dawa kwenye mti gani na kutumia miti hiyo kama tiba. Marekani wanatumia alama ya nyoka miaka 100 iliyopita, wakati jeshi lao liliamua kutumia nembo ya nyoka kama alama ya kikosi cha tiba ambalo awali ilitumia msalaba. Hii imerahisisha kazi ya madaktari kwa sababu wanatibu mtu mwenye uponyaji. Jamani ye, Hii dunia ni kubwa mno, unachotakiwa ni kujifunza kwa bidii sana ili usiishie kutukana tu eti nyoka ni ushirikina. Jambo la tatu, nyoka ni kielelezo cha udadisi na umakini, utamaduni wa kuhoji badala ya kukubali kitu kirahisi. Kitendo cha nyoka kumwambia Eva ale kina tafsiri mbili. Wapo wanaona kitendo hicho ni cha uongo na wengine kama udadisi. Tafsiri ya makala hii ni tujifunze utamaduni wa kuhoji. Tusikubali kila kitu kama mazuzu wakati tuna akili za kutosha. Robert Greene anasema, mwandishi wa kitabu cha 48 Laws of Power, anasema tuna budi kumshukuru nyoka. Alikuwa mwalimu mkuu wa kwanza duniani, mtetezi wa kwanza wa udadisi na utafiti, adui wa kwanza wa ujinga, mnong'onezaji wa kwanza kwenye sikio la binadamu wa kwanza ili ajikomboe. Hii inaitwa mental liberation. Usipotuliza akili ukaenda kwa kiroho sana, utasema Greene alimkufuru Mungu, na wakati Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Soma Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Hata Yesu amewahi kukiri nyoka ni mwerevu sana, na akawatuma wanafunzi wake wawe na busara kama nyoka. Hili ni funzo kwamba kila kitu kina ubaya na uzuri. Ukijua hilo, huwezi kumuua mke wako kwa sababu amekudanganya, maana hata wewe ni mwongo tena kumzidi mkeo. Uongo umesaidia sana, maana bila kudanganya ndoa nyingi zingevunjika. Bila kudanganya watu wengi wangeshakufa kitambo. Bila kudanganya watu wengi wangefukuzwa kazi. Bila kudanganya watu wengi wangekuwa wameuawa. Kuna wengine hawangeoa bila uongo. Tatizo la uongo ukigundulika utagoma. Hii ni sehemu ya kwanza tu kuhusiana na nyoka. Nitakuletea sehemu ya pili. Endelea kutegea runinga ya Madaraka TV. Mimi naitwa Sylvester Kisia.